Ndugu zangu wanahabari, tarehe 24 mwezi Agosti mwaka 2023, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania maarufu kama TMA ilitoa utabiri wa mwelekeo wa mvua za msimu wa vuli kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi mwezi Disemba mwaka 2023. Sasa utabiri uliotolewa na mamlaka hiyo ya hali ya hewa Tanzania umeonyesha uwepo wa El Nino itakayosababisha vipindi vya mvua kubwa kwa mwezi Oktoba mpaka mwezi Disemba mwaka 2023 na inawezekana kuendelea mpaka mwezi Januari mwaka 2024, yaani mwakani. Sasa msimu wa vuli ni mahususi kwa maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka na unahusisha maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, kusini mwa mkoa wa Simiyu, kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga, Pwani ikiwemo visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Sasa ndugu zangu wanahabari, mamlaka baada ya ule utabiri wao, sisi sasa tunaona madhara ambayo yanaweza kutokea katika sekta kadhaa kutokana na uwepo huo wa El Nino utakaosababishwa na mvua kubwa katika kipindi hicho ambacho kimesemwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni kama ifuatavyo. Mosi, tunataraji kama hali itakuwa hivyo, tunaweza kuwa na mafuriko yatakayoleta uharibifu wa miundombinu, lakini vile vile madhara ya namna moja ama nyingine kwenye afya, lakini kutakuwa na madhara pia kiuchumi, kijamii na wakati mwingine upotevu wa mali. Lakini mbili, tunafikiri kwamba kunaweza kukatokea maporomoko ya ardhi, na maporomoko hayo yakitokea yatakuwa na athari kwenye makazi, mazingira kwa ujumla wake, lakini mashamba, usafiri na usafirishaji na shughuli nyingine kama vile za uchimbaji wa madini. Lakini tatu, tunaweza kupata magonjwa ya mlipuko kwa binadamu na wanyama, lakini kunaweza kukawa na ongezeko la wadudu waharibifu wa mazao na mimea. Sasa ndugu zangu wanahabari, sisi sasa Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuzingatia Sheria ya Usimamizi wa Maafa namba 6 ya mwaka 2022 na kanuni zake kwa ujumla wake, kamati za usimamizi wa maafa za mikoa kwenye ngazi ya mikoa, lakini ngazi za wilaya, kwenye ngazi za kata na kwenye ngazi za vijiji ama ngazi za mitaa, ni budi tuzielekeze kuchukua hatua kwa lengo la kuzuia na kupunguza. Ninaomba niweke msisitizo. Taarifa hii tunayoitoa kama ilivyosema mwanzo inatokana na utabiri wa hali ya hewa nchini na mamlaka yenye kibali kisheria kutoa taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Sasa sisi kwa sheria tulionayo tunayasema haya kuzikumbusha kamati zetu za maafa kwenye ngazi toka ya mkoa, wilaya, kwenye kata, lakini kwenye vijiji na mitaa kuanza kuchukua hatua kwa lengo la kuzuia na kupunguza madhara ya majanga na kujiandaa kukabiliana nayo, lakini vile vile tunawataka waanze kujiandaa kurejesha hali pale ambapo maafa hayo ya namna moja ama nyingine yatatokea kwa kuzingatia utabiri huo wa hali ya hewa. Sasa ndugu zangu wanahabari, serikali kwa kweli inazihimiza na kuzielekeza kamati za usimamizi wa maafa katika sekta kwa kushirikiana na umma mzima kuchukua hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, kwa kuwa utabiri umekwisha kutoka na sisi wajibu wetu ni kuzikumbusha kamati zetu kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jambo la kwanza, tungeziomba kamati zetu zisisubiri mpaka maafa yatokee. Kwa sasa jambo la kwanza, waanze kufanya kazi ya kutambua maeneo yote hatarishi na yenye viashiria vya kuathirika na maafa na kuanza kuandaa mipango ya kuzuia madhara yoyote yanayoweza kutokana na utabiri huo wa mamlaka ya hali ya hewa, lakini waanze pia kujiandaa kukabiliana na maafa hayo endapo yatatokea. Kwa mujibu wa sheria, hilo ni jukumu lao na sisi tunawakumbusha. Wenzetu wamemaliza kazi na sisi tunatekeleza kazi yetu na wajibu wetu. Lakini jambo la pili, tunaziagiza hizo kamati zianze kuainisha na kuandaa rasilimali za usimamizi wa maafa kwa kila sekta kwa kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha zinaendana na maeneo yao. Mfano, kama kutatokea maporomoko ya udongo ya ardhi katika maeneo yanayoendana na jiografia ya maeneo yao, watafanya nini? Kuna eneo ambalo linaweza likatumika kama eneo la tahadhari la kuwahifadhi wale watakaoathirika na kadha wa kadha. Kwa hiyo hayo ndo tunayowakumbusha kwenye kamati zetu ambazo ziko kwa mujibu wa sheria. Lakini waanze kuainisha na kuandaa rasilimali za usimamizi wa maafa kwa kila sekta kwa kushirikiana kikamilifu na maeneo hayo maeneo yao wanayosimamia kama nilivyosema, lakini wafanye kazi pia ya kuandaa mpango na mipango mingine kadha wa kadha itakayoweza pia kuzuia mlipuko wa magonjwa kwa binadamu, wanyama na mimea. Hilo pia ni jambo jingine ambalo tunawasisitiza na kuagiza walifanyie kazi. Lakini tunawakumbusha pia kuhifadhi mazingira na kulinda miundombinu na hasa ya barabara. Eneo hilo linaleta adha na kadhia kubwa sana kwa wananchi. Lakini vile vile waangalie namna watakavyohifadhi mazingira na kulinda pia miundombinu ya maji ili tuendelee kuwa na maji safi na salama kwa matumizi ya wananchi. Waangalie na kulinda miundombinu ya umeme na mawasiliano kwa ujumla wake ili kuhakikisha huduma zile zote muhimu za jamii ziendelee kupatikana katika kipindi hicho. Lakini vile vile tunawakumbusha kamati hizo kuchukua hatua kwa kuzingatia utabiri wa hali ya hewa, kuelimisha wananchi wote kwenye maeneo yao juu ya hatua za tahadhari za kuchukua ili kuokoa maisha pale ambapo jambo lolote litatokea, lakini vile vile kuokoa mali. Elimu hiyo ianze kutolewa sasa.
Unapoona tu utabiri wa hali ya hewa, wao jukumu lao ni kuhakikisha wanawaelimisha wananchi mahali walipo.